Wananchi wa mtaa wa Lukosi kata ya Mkwawa manispaa ya Iringa wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara ya mtaa huo inayojengwa kwa kiwango cha lami ili kutatua changamoto za usafiri wanazozipata hususan kipindi cha masika. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema changamoto ya barabara inapelekea huduma za usafiri kukosekana, hali inayokwamisha shughuli zao za maendeleo, huku mwenyekiti wa mtaa wa Lukosi Bwana Kennedy Mahona akisema ujenzi wa barabara hiyo umefikia hatua nzuri ikilinganishwa na hapo awali.
Kero yetu ni barabara kutoka Kihesa kwenda Magic Site. Barabara ni mbovu sana na ina muda mrefu, vifusi vimewekwa, lakini mkandarasi pia yupo. Lakini pia kitu kingine naweza kusema imesababisha hata bajaji, watumia pikipiki, magari kupata shida ya kupita.
Tunaomba mkandarasi wetu au kiongozi wetu wa serikalini atusaidie kuhusu hili barabara, maana mvua ikinyesha tu iko ni changamoto sana, ni changamoto kubwa sana.
Maoni yangu, hii barabara wafanye haraka. Mvua ikishapiga mchanga unaondoka huo. Na weke mitaro sehemu za kupita magari, waweke pawe safi. Na vile vile waweke na bounce barabarani, manake watoto wanapita pita huku watagongwa hapa abiria.
Kifusi kimemwaga hicho hapo, lakini pia ujenzi wa daraja uko kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa sasa tunachotegemea ni umaliziaji tu wa miundombinu hapo pembeni mwa hiyo daraja, lakini pia ili mkandarasi aweze kumaliza kazi yake. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, hali hii iliyopo ni nzuri ukilinganisha na hali tuliyokuwa nayo miaka ya nyuma, tumepata tabu sana.
Tuendelee na Kurasa. Wanavyuo nchini wameaswa kuwa na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na kujiepusha na matumizi mabaya ya mitandao hiyo inayoweza kusababisha vitendo vya ukatili. Wito huo umetolewa mkoani Kigoma na mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia kutoka Wizara ya Afya, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Mwajuma Mwagwiza, wakati akizungumza na wanavyuo mbalimbali mkoani humo kuhusu mwongozo wa uanzishwaji wa madawati ya kijinsia vyuoni.
Kuna vipengele mbalimbali ambavyo kila mkoa au kila halmashauri inavifanyia kazi kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba vyanzo vya visababishi vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake, watoto, wazee, watu wenye ulemavu vinakomeshwa. Lakini pia mpango huu unawezesha au uliwezesha kuanzishwa kwa mifumo mbalimbali inayowezesha kupokea taarifa za matukio ya ukatili na kuyafanyia kazi.
Kumekuwepo na taarifa au taarifa za matukio ya ukatili wa kijinsia kwenye taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati. Maneno yanasemwa mengi sana kwamba kuna ukatili, na ukatili unaotajwa kwa kiwango kikubwa ni ukatili unaohusiana na mambo ya rushwa ya ngono. Sasa ikaonekana serikali isikae kimya, kwa sababu tayari kuna madawati ya jinsia katika sehemu tofauti ikiwemo jeshi la polisi na maeneo mengine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Abiria wanaofanya safari zao kutoka Mafinga kwenda maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi wametakiwa kuwa makini na mawakala matapeli katika msimu huu wa sikukuu ili kuepusha usumbufu unaoweza kujitokeza. Hayo yamebainishwa na makamu mwenyekiti wa mawakala wa usafirishaji abiria mjini Mafinga Bwana Ali Mbwana, ambapo amewataka abiria kuwa waangalifu na matapeli wanaojitokeza siku za sikukuu na kujiita mawakala ili kuwaibia kwa kuongezea nauli.
Tunapenda kuzungumzia changamoto ya abiria, nao wanatakiwa wawe makini na matapeli, kwa sababu kipindi kama hiki unakuta abiria mwingine ametoka kijijini, hajui utaratibu wa stendi au mabasi, anadanganywa. Pia tulikuwa naomba jeshi letu la polisi litusaidie kwenye changamoto kama hizi, kwa sababu sisi peke yetu hatutaweza.
Nauli kutoka hapa labda inaweza kuwa Dodoma 20,000. Ukakuta kwenye tiketi haisomeki vizuri. Kinachofuata sasa ni jambo ambalo sasa linakuwa si la makubaliano, inaitwa janja janja. Sasa yule mwandishi wa tiketi anaweza kaandika kwa lugha nyingine tunaita kidokta, anaweza kaandika nauli na kama inasomeka kama haisomeki. Washauri maajenti wenzangu wenye kujitambua wajitahidi sana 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 kufanya kazi kwa uadilifu.